Penye moshi hapakosi moto. Mapishi haya yanaashiria kuwa kuna jumuiko la watu. Hawa ni wana Kibosho Kaoni walioanzisha umoja wao tangu mwaka 2023 na kila mwisho wa mwaka wamekuwa wakikutana, na hapa ni kazi na dawa, kula na kunywa na hatimaye kupanga mipango ya maendeleo. Heka heka za kuandaa tafrija hii ya kufunga mwaka zinaanzia jikoni, na hapa ni mwendo wa kuchoma nyama. Nimeuliza swali la kichokozi, kwa nini Wakibosho ndio wanasifika kwa uchomaji wa nyama?
Yaani kutumia, situmie makemiko mengi sana sana, tangawizi, kitunguu saumu, giligilani, vinegar, limao.
Katika jiko hili mwanambuzi aliyechinjwa anaandaliwa kwa moto mdogo mdogo tu. Ama kweli wanakibosho na mambo, unakijua kisusio wewe.
Ni chakula ambacho huwa kinaandaliwa na kinalika kabla ya kula chakula kingine cha aina yoyote. Mara nyingi hiki kinaliwa na watu wenye heshima kidogo, sio kila mtu ambaye anaweza kupewa hichi kitu.
Wanachama wa Kioso na Kibosho Kati wana mengi ya kuzungumza.
Watoto wanapasi darasa form 4 wanashindwa kuendelea kidato cha tano kwa sababu ya uchumi ni mdogo. Tunataka tujaribu kuingiza vitu vya namna hiyo kwenye umoja, tuachane na mambo ya kuzikana tu.
Mzee Alois Soka ni mzee wa kimila wa Kibosho, anaeleza utaratibu wa Kibosho kurudi nyumbani na kukutana pamoja kila mwisho wa mwaka, lakini kwa utaratibu huu unaambatana na mila ili kuwakumbuka wazee waliotangulia mbele ya haki, lakini pia kuwapa vijana mikakati ya maendeleo.
Huwa wanakuja kufanya mila zao na kumbukumbu, kuwakumbuka wazee waliotangulia mbele ya haki, halafu wakimaliza ndio wanarudi kwenye shughuli zao mbalimbali wanazofanya huko mikoani.
Mambo yote haya yamekutanisha jamii mbalimbali na furaha yao sio tu kwamba inatokana na afya njema, bali pia utashi wa kupigania chapuo katika shughuli za maendeleo.
Yako mengine ambayo namna tunavyoendelea kuunganishwa na upendo tulionao, tunaweza tukafanya mengine ya kijamii ambayo yataleta ufanisi na yataleta maendeleo.
Bila shaka mduara huo unaunganisha wanachama wote na kuanza maandalizi ya tafrija kama hii mwakani. Kila laheri wanakibosho Kaoni. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.